Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati lislam waja'alna min al-ilma walau qarira fi hadhihi saa waja'alna kulli man tabaha rasulullahu la shaka ila dukhuli dar salam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabaha bil ihsan ila yaumidin. Amma ba'd. Ama baada, wapenzi wasikilizaji, watazamaji, bila shaka biiznillah taala leo tutakutana katika uchambuzi, ufafanuzi, maelezo mbalimbali ya kina kuhusiana miujiza, sihiri ama maajabu yaliyobebwa na mti wa kifumbasi. Mti wa kifumbasi ni mti mdogo sana sana biiznillah taala, lakini ni miongoni mwa miti mikubwa duniani yenye uwezo mkubwa wa kutengeneza majambo mengi sana. Watu wengi mti wa kifumbasi tunauzalau, hatuufahamu, lakini umeingia katika rekodi ya kutibu masuala mazito. Lakini ni mti ambao wenye kufanya kazi zake papo kwa papo. Kwa nini? Unapopewa mgonjwa, watu wengi sana wameuzoea kwa ajili ya kutumia poza. Unakuta wale waganga wa kutembea tembea mtaani, kupiga piga makelele, sio unajifanya unatoa majini au zile hasali mina sihiri wa shaitani. Wanasema unakuta unapigwa na kifumbasi na vitu vingine. Lakini mti huu ni mti ambao wenye majina mengi sana sana kama unavyotamkwa kutokana na makabila ama maeneo tofauti tofauti. Lakini leo katika Nadua Online TV nitakuelekeza mti huu ni mwinula ama unaitwa kifumbasi, wengine wanaitwa malumbalumba, malumbalumba baadhi ya sehemu. Lakini ni mti wenye miujiza mengi sana. Kusini wanaita manunganunga biiznillah taala. Lakini mti wa kifumbasi ni mti wenye miujiza mingi sana. Tulizungumza katika namba 1, namba 2, leo hii ni namba 3 ya miujiza ama maajabu ya mti wa kifumbasi. Ndugu zangu, unaweza kuwa ndani ya mwili wako na maradhi ya sukari, presha, vidonda vya tumbo, tezi dume, matatizo ya nguvu za kiume na masuala mengine mbalimbali na shida ya uzazi, bawasiri, Bi Zainab 0713818586. Mshauri na suluhisho sahihi sana biiznillah taala. Usikate tamaa, hakika bila kukata tamaa kokote unaweza ukashinda na bila shaka yeyote. Support sana, hongera sana kwa wale ambao wamesha subscribe, like, share pamoja na comment. Lakini na wale ambao bado kabisa niwaambie tuendelee pamoja na miujiza au kujifundisha masomo mbalimbali. Ndani ya somo langu hili nitafundisha jinsi gani ya kuweza kurudisha uke. Kuna watu uke wao umeshalegea baada kutoka labda kujifungua, au wengine wamefanya sana, au wengine ndio hivyo mazingira maumbile. Unakuta anahitaji uke wake ubane ama urudi katika hali ya ubikra. Nitakuelekeza jinsi gani unaweza kufanya. Lakini unaweza kuwasiliana na mizimu. Huu mti ni mti wa mizimu, mti wa kufungua mizimu iliyolala, iliyozikwa. Lakini vile vile unasema ni simu ya kuzimu kwa wale ambao wachimbaji wa madini na masuala mengine hutumia mti huu kwa ajili ya kuaga, kuelekezwa au kuomba wapi wanapoelekea ili waweze kupokelewa bila shaka yoyote. Lakini tunasema ni mti ambao kwa wale watu majini yao wanasumbua sumbua, waleti njozi wamefungwa. Lakini ni mti ambao unaweza kufungua uganga, unatumika sana sana. Vile vile ni mti wa uzazi, ni tiba mbalimbali za tumbo, na sehemu nyingine hutumia kama nyungu ya kupandisha majini waweze kuongea. Lakini unaweza vile vile unatumika sana na wachawi kunyanyulia misukule ama viumbe ambao wapo ardhini. Unakuta wanachukua fimbo ya mwembe dodo pamoja na majani ya kifumbasi, wanatengeneza kama mfagio, wanachukua kama sheti yao, wakipiga utakuta kaburi linafunguka. Mwisho wa siku anatoka kiumbe wao wanayomhitaji au ama wanatengeneza. Na hiyo ndiyo siri dunia mzima utatembea, hautaweza kuona nguo za wachawi. Hata mganga huwezi kusema nguo hizi na nimezitoa za wachawi, wakiwa kwenye uchawi wao wanazitumia. Huwezi kuambiwa, hauwezi kuzipata. Kwa nini? Mchawi anapokwenda kwenye kuroga, basi ataenda kaburini, wanachukua kifumbasi, wanafagia, wanafungua mlango, wanapata jezi na masuala mengine. Wanapotaka kurudi, basi watarudisha pale, na hakuna mjinga yoyote duniani anaweza kwenda kushobokea hapo, kwa sababu ukitaka kufa wewe na ukoo wako mchana kweupe, basi chezea nguo za kichawi. Hii ni siri kubwa sana, lakini ndani ya mti wa kifumbasi utakwenda kujielezea insha Allah taala. Bismillah.
Unaweza ukatumia mti kama nyungu kwa wale ambao wenye kutoatoa majini waovu kwenye miili ya wanadamu ama kwenye nyumba. Unatengeneza hizi dawa niweza kuelekeza, basi utakwenda kutengeneza wewe mwenyewe. Chukua dawa inaitwa Sifa. Dawa yenyewe inaitwa Sifa, ni dawa yenye harufu mbaya tena ina sifa kufuru wa Mungu, ukigusa utakoma. Kwa hiyo ni dawa ambayo yenye ajabu sana. Chukua dawa inaitwa Sifa. Dawa ya pili inaitwa Miatusaila. Utaenda kwenda dukani, maduka ya dawa, ambia naomba Miatusaila. Utachuma majani ya mtulatula ama wengine tandulele, wengine wanaita mtunguja, wengine ndunguruja, wengine ndulandula, kwa namna yoyote ambayo unavyojua wewe. Lakini utachukua majani yake, kisha utachukua magome ya mti wa migea au wengine wanaita mtande, ni huo huo. Chukua magome ya mti wa migea pamoja na unga majani yenyewe ya kifumbasi pamoja na miti au miba ya samaki. Utaenda kuchukua miba ya samaki. Kwa hiyo utachukua hiyo dawa inaitwa Sifa, uchukua Miatusaila, utachukua magome ya migea, utachukua majani ya mtulatula ama kifumba nani au ndulele, utachukua tena majani ya kifumbasi, utachukua na dawa mbili, karafumaiti pamoja na alititi. Zote hizi unatakiwa uzisage zipatikane kwa unga. Kisha mgonjwa mwenye matatizo ya kishetani katika mwili wake utakwenda kumtumia kwa ajili ya kumfukiza katika mwili wake. Yaani atakuwa anatumia kujifukiza asubuhi na usiku, asubuhi na usiku. Pamoja na dawa unamtengenezea kidogo, nyingine anajifanya kama anapikia kwenye uji hivi anakunywa, inaenda kumsafisha kabisa. Na kwenye nyumba hivyo hivyo utachukua moto unaweka vyumbani, unafungua milango yote, utafukiza papo kwa hapo, majini wataweza wakaondoka katika nyumba yako. Lakini vile vile ukitaka kurudisha uke urudi katika hali yake ya uzuri, utamu, raha, starehe pamoja na kupendwa, chukua majani ya kifumbasi mengi mengi sana, kisha yatwange, yakamue kama unapokamua nani ukisamvu ama unatengeneza tiwi fulani. Kwa hiyo utakamua majani yale, utapata maji maalum. Maji hayo mwanamke atakuwa anatumia kunawa sehemu zake za siri. Kisha usiku anachukua pamba au nguo yote yenye asili ya kotoni, anaichova katika yale maji, anaingiza sehemu yake asili au kwa bibi. Basi biiznillah taala atapotumia kwa muda wa wiki moja atakuta mzigo umesharudi. Na wewe anaangalia, inawezekana akabana sehemu mpaka akapata tena tabu kutafuta njia aliyokuwa wewe mwenyewe alikuwa nayo. Kisha vile vile unaweza ukaitumia katika masuala ya kupandisha. Tulizungumza katika masuala ya kutengeneza majini ili waweze kuongea. Unajua kuna watu wana majini yao ama wana mizimu yao haiongei. Unashangaa unakuta mtu mara alikuwa anapandisha mara huku ni kule. Lakini ni njia rahisi, nenda katafute majani ya mkaratusi pamoja na majani ya kifumbasi, pamoja na majani ya mtopetope pori. Chukulia hizo mkaratusi, majani ya kifumbasi, mtopetope pori, awe anatengeneza kama nyungu. Unaweza mle ukatia na mchanga njia panda kidogo, kisha anatumia kupiga nyungu asubuhi na usiku, asubuhi na usiku kwa muda wa siku 7. Majini yote yatatulia na ataongea vizuri na mtaelekezana kila kitu. Ndugu yangu, unaweza ukatumia katika masuala ya simu ya kuzimu. Sawa sawa, mfano wewe ni mtaalamu unataka kujua mambo, nenda naudi katika mti wa kifumbasi. Fika pale, piga magoti, omba, sema mimi nataka niende sehemu fulani, labda unataka kwenda kwenye migodi, kwenye madini, au unaenda kwenda msituni, unajua msitu na malaa, nenda kaombe. Kiomba pale, acha sadaka yako yoyote, labda kimchele au hata huo huo udi uliopeleka, kisha sumulia shida yako pale. Utachukua na ngoa kidogo mwingine utautumia kwenda nao huko unakokwenda. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu unaweza ukashangaa unakwenda sehemu unafurahika, unapendwa, unasikilizwa. Hata kama umeenda sehemu unaweza ukashangaa wenzako wanapata na matatizo mabalaa, kwa sababu wewe ulishapiga simu kutoa taarifa kwamba unaenda sehemu fulani, basi utawaona kule vijana au watu wamekusubiria kwa hamu sana sana, na utapewa ulinzi wa kutosha. Huwezi kung'atwa na nyoka ama kupata madhara yeyote, kwa sababu mti wa kifumbasi ni mti wenye kumiliki mizimu yote duniani. Unaweza kuwa umekaa Tanzania na ukaomba mizimu uongee nao huko. Lakini vile vile kama una mtaalamu au mganga kweli ana majini ana uwezo wa kusikiliza, basi nenda kwenye mti wa kifumbasi, mpelekee taarifa yoyote, mwambie bwana, mimi nataka ni mtu fulani, nataka apewe taarifa ni hizi na hizi, na kule ataenda kuota kama ulivyoongea bila shaka yeyote. Ni mti wenye maajabu mengi mengi mengi. Lakini vile vile kuna watu ambao wenye shida sana katika masuala ya kizazi, katika masuala yao ya kizazi kama tulivyokuwa tumezungumza baadhi ya klipu zilizopita. Lakini ni mti ambao wenye njia rahisi ama njia nyepesi sana sana Katika masuala ya kizazi, chuma majani ya kifumbasi pamoja na mizizi yake, chemsha kipindi mwanamke hayupo katika siku zake, anapomaliza aache. Utamshangaa anaweza akashika mimba katika masuala yenye kushangaza sana sana. Lakini vile vile mti wa kifumbasi ni tiba kubwa ya kubatilisha uchawi. Mtu kama ameleta maradhi ya kurogwa na mambo mengine mbalimbali, chukua majani ya kifumbasi, majani ya mbaazi pamoja na mikaa saba iliyotoka kwenye moto. Chukua majani ya mbaazi pamoja na majani ya kifumbasi na mikaa saba iliyo kwenye moto. Twanga vizuri, kamua maji yake upate juisi iliyojaa lita 1.5. Kisha chukua mikaa humo, utakuwa unazimia kwa nia ya kusema wewe nazima uchawi Jumamosi, nazima mchawi Jumapili, mpaka siku 7 utakuwa umezungumza siku zote, na utamwekea kidogo mule alititi au kikosa tilia hata jivu la lililotoka kwenye moto. Mpe mgonjwa wako akatumie kunywa kutwa mara 3 kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda kushangaa shangaa kushangaa sana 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 sana. Ni mtu wenye siri nyingi sana. Lakini ndugu yangu, kama wewe ni mara yako ya kwanza, usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hii ni Nadua Online TV kuwatangazia ndugu zetu mbalimbali. Lakini unaweza ukawa unahitaji kuongeza elimu zaidi na zaidi, kupata vitabu vyangu, kwani elimu inapendeza zaidi mtu upate na vitabu. Unaona na vitabu vingi sana, na kitabu ambacho kinaitwa Maajabu ya Mitishamba, utaenda kupata miujiza mbalimbali ya kifumbasi, lakini na vitabu vingine Safi na Mzito kwa sababu ya masuala ya tarasimu, ina elimu mbalimbali ya Qur'ani, mitishamba na mambo mengine. Lakini usikose na vitabu vingine mbalimbali. Unaweza kunitumia message hapo WhatsApp, naomba niunge ama niunge upate vitabu vyangu mbalimbali ili uweze kwenda kujipatia elimu kede wa kede. Lakini insha Allahu taala tumalizie katika masuala ya kinga ya nyumba. Unachukua majani ya kifumbasi, majani ya mbaazi pamoja majani ya mkunazi, funga kwenye kitambaa chekundu ama cheusi, funga katika mlango wako kwa nia kusema nafunga hapa, nafunga wachawi wasiweze kuingia wala kutoka, yote itakuwa mbaya katika nyumba yangu. Basi marufuku akija hapa asiweze kupita. Kama hapa nimefunga, basi na wao nimwafunga kabisa. Huwezi amini, ni kinga ya kutosha tena isiyokuwa na shaka yeyote. Ndugu yangu, karibuni sana. Kwa wale ambao bado ni mara wa kwanza, subscribe, utatuma neno niunge au linki chini ya video yako hapo, utaenda kujiunga direct. Huu ni mti wa kifumbasi. Tutakutana tena katika namba 4 ya maajabu ya kifumbasi. Tutakutana tena katika namba 4 maajabu ya kifumbasi. Unaweza kukaa ukasema, hivi faida zote hizi bado zinaendelea? Zipo, hata robo hatujamaliza. Zipo na hata robo hatujamaliza. Ziko nyingi sana, ziko nyingi. Utakuja kuelekeza kama unataka mizimu yako uwasiliane nayo, utakuja kujua. Ukitaka mizimu yako uweze kuongea, ukitaka kufungua, mfano na watu ambao mikono yao ukishika dawa inapoteza nguvu, unataka kufufua dawa zako, unakuta kuna mtu labda dawa zake au tunguli zake zimekosa haziwezi kufanya kazi, basi tutakwenda kukufundisha jinsi gani hapo uweze kufufua uganga wako kwa namna yeyote ile. Lakini vile vile tunaenda kujifundisha dawa za macho, tutakwenda kujifundisha dawa ya kutoa aina yeyote ya allergy katika mwili wako. Hiyo ni namba 4. Usikose sana sana. Napatikana kwa 0655955594. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Asalamu alaykum warahmatullahi.